Kwa mtazamo wa kawaida, mtazamaji wa Nyuki Media, Irene Uwoya unaweza kumuona kama dem fulani hivi wa kishua, labda pengine kwa sababu ya uzuri wake au pengine labda pengine kwa sababu ya maisha ambayo amekuwa akiishi. Of course, Irene Uwoya ni moja kati ya ma-A-list artist kwenye Bongo Movie ambao wanaishi 5 star life, man, noma sana. Hoteli ambazo amekuwa akitembelea ama akilala, umeona bana, nyumba ama apartments ambazo amekuwa akipanga akiishi, projects ambazo amekuwa akizifanya zote zimekuwa ni grade A, zimekuwa ni za class ama ni za kiwango cha juu kabisa. Sasa pengine labda namna ambavyo yuko unaweza ukadhani pengine labda yale mambo ya Kiswahili ya kuchambana na nini kama hayajui hivi. Basi kama na wewe umefikiria hivyo, uko katika eneo ambalo si sahihi ama umekosea sana, kwa sababu Irene Uwoya anajua sana kuchamba na anaweza sana kuchambana na mtu yoyote. Inawezekana akawa anaweza sana kuchambana iwe live ama iwe kwenye mitandao, kote huko anaweza vizuri sana. Kwa mfano, leo kama masaa mawili yaliyopita, Irene Uwoya ameweka posti ya picha hiyo ambayo unaiona hapo pamoja na caption ambayo imeonekana wazi kabisa ni ya kuwachamba watu ambao pengine wanamtafuta tafuta ama wanamchokonoa chokonoa hivi ama wanahitaji mafanikio yake, pengine labda mafanikio ambayo yeye yuko nayo katika maisha yake hii leo kuna watu wanayatamani, maisha ambayo yanaishi kuna watu wanayatamani, na labda pengine wameshindwa kuishi maisha hayo. Kwa hiyo wanachojaribu kukifanya kwake ni kujaribu kutafuta kasoro, si ndio? Ama kujaribu kumsingizia baadhi ya mambo ambayo si kweli ili aweze kushuka. Na ndio maana moja kati ya punchlines ambazo zinapatikana katika hiyo caption ambayo ameiweka, amesema kwamba huwezi kupanda kwa kumshusha mwenzako. Kwenye posti hiyo, mtazamaji, Irene ameandika, wabongo punguzeni roho mbaya, haitawasaidia kitu. Mtu akikuzidi kubali, huyu kanizidi, acha kutafuta kasoro, hazina kichwa wala miguu. Wengi wenu mnashindwa kufanikiwa sababu mpo bize kushusha wenzenu na kuwatafutia kasoro badala ya kujiombea mambo yenu yaende. Baraka zako ziko kwa watu wanaokuombea. Sasa wewe toka uzaliwe huna zuri, unawazia wenzako vibaya, unatafuta kasoro za watu, huwezi fanikiwa maisha. Huo muda unaotumia kuchukia watu, hebu muombe Mungu abadilishe maisha yako. Huwezi kupanda kwa kumshusha mwenzako, utabaki unalalamika tu, Mungu nimekosea wapi? Kumbe roho yako mbaya ndio inakuponza. Jifunze kwa waliokuzidi, acha chuki za kijinga, hazitakusaidia, unapoteza muda na baraka zako. Yes, hiki ni kichambo na ni ujumbe wa Irene Uwoya kwa wale wote ambao hawamtakii mema, wale wote ambao anaamini wanamchukia, na wale wote ambao wanajaribu kujilinganisha na yeye wakati anaamini kabisa amewazidi, ama wale wote ambao wanajaribu kutafuta kasoro katika maisha yake ama kutafuta kasoro kwa namna ambavyo yeye yuko. Kwa hiyo hii ni ushahidi tosha kwamba Irene Uwoya japo ni demu wa kishua, namna ambavyo anaonekana, maisha anayoishi, ustaa ambao yuko nao, lakini pia Uswahili anauweza vizuri sana kwa sababu ameweza kuandika hicho kichambo kwa ajili ya watu hao. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Weka mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa story nyingi zaidi.